Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Bwana, Bwana asifiwe tena. Awali ya yote tunao kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa upendeleo huu. Kwa kweli ni neema sana ambayo sisi kama kanisa la mahali hapa tumeona ni neema ya kipekee sana. Baba makamu mwangalizi, Mungu akubariki sana, ninashukuru sana kwa uwepo wako. Lakini pia katibu wetu mzuri kabisa, mtenda kazi ambaye anatenda kazi usiku na mchana, pamoja na mwazini wetu ambaye kwa kweli hatukukosea kukuchagua. Bwana alitupa hayo maono na akaweka ndani yetu na sisi tukakuthibitisha. Lakini awali ya yote nimshukuru sana mkurugenzi wangu mzuri kabisa ambaye Bwana amemwachilia kwenye section yetu nzuri pamoja na kamati yako, lakini pia washirika wote na wakuu wa idara wote ambao mmehusika kwa sehemu kubwa sana kuwepo mahali hapa. Inawezekana umekuja leo kwa mara yako ya kwanza, inawezekana umekuja jana, inawezekana ulikuja juzi. Awali ya yote niseme Mungu wa mbinguni awabariki sana sana sana. Lakini pia na washirika wale ambao ni washirika mahali hapa, Mungu awabariki sana. Mmejitoa, nimeona mkifanya kazi usiku na mchana kuhakikisha mambo yanakwenda. Jamani, haya mambo yote ni kwa kushirikiana na washirika mahali hapa. Kwa kweli wamefanya kazi kubwa sana. Mimi mwenyewe binafsi sina deni la kuwadai, zaidi tu mmenikopesha mimi sasa na mimi kurudi kuwaombea kwamba Mungu awakumbuke. Basi baada ya kuyasema hayo, niwashukuru tena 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 na niendelee kuwakaribisha. Hapa ndio Amani Christian Center Kibugumo, lakini mara hii tunaita Amani Christian Center Kigamboni. Bwana asifiwe sana. Ya Kibugumo tuliona tunaitoa kwa sababu tutakuwa kama hatuitendei haki. Maono yetu ni kwenda zaidi ya Kigamboni. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo niwakaribishe kwa niaba ya utumishi ambao tunatumika mahali hapa. Mungu awabariki sana, muendelee kutuombea, bado tuna mahitaji mengi ambayo tunamwamini Mungu atatusaidia kwa namna moja au nyingine. Kukanyaga kwenu pia ni ishara moja wapo kwamba Bwana ametambua utumishi tunaoendelea nao hapa. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa niaba ya kanisa letu zuri sana la mahali hapa. Mungu aendelee kuwabariki pale mlipotoa kwa ajili yenu, lakini mmetupa heshima kubwa sana kama kanisa kujua mkutano huu. Kwa kweli ni mkutano ambao ukiutazama kwa haraka una watu wana maswali sana kwamba kanisa ile lawezaje kufanya mkutano wa namna ile. Kwa watu wakija wakiangalia sound iliyofungwa hapo na mazingira ya kanisa, kwa kuna kama watu wanapata shida, lakini kwamba jamani, hivi ni viwango vingine ambavyo Bwana ametupeleka. Viwango hivi, wanawake nyinyi ndio mmetupeleka kwenye viwango hivyo. Kwa kama kanisa mmeweka historia kubwa sana kwa kanisa letu, yani hata kama wengine watafuata, lakini tutasema jamani, hata mmefuata, lakini kumbukeni wako ambao walianzisha njia. Kwa hiyo niwashukuru sana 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 sana. Msiishie hapa, kama kuna mengine yataendelea kuja, tunawaahidi kwa moyo nyenyekevu sana tutapokea na tutafanya kwa pamoja, na tuwaahidi uaminifu kwamba tutashirikiana kwa pamoja. Niwatakie baraka tele na Mungu wa mbinguni awabariki.
Karibu katibu wetu wa section.
Haleluya. Pendwa baba makamu, lakini pia pendwa mtunza hazina, mchungaji kiongozi, lakini pia mkurugenzi na wakuu wangu, Mungu awabariki sana. Itifaki imezingatiwa. Mungu awabariki sana. Asante sana. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa dakika 2 nataka niimbe wimbo mmoja tu wa sifa, kwa inayosema sifa na utukufu apewe Yesu. Utukufu kwake Yesu, haleluya, utukufu kwake Yesu, haleluya, haleluya, yeah. Yes, woo. Ah, utukufu kwake Yesu, haleluya, utukufu kwake Yesu, haleluya. Wanawake hao, utukufu ni kwa Bwana. Woo! Yeah. Ah, utukufu kwake Bwana, haleluya.
Kwa utukufu kwa Bwana, maana hatustahili kwa yote iliyotendeka, hatustahili hata kuchukua punje ya utukufu wake. Mungu amefanya, Mungu ametenda, sisi tumechangia, lakini kiasi chetu ni kidogo sana kwa yale ambayo Mungu anatenda kwetu. Kwa nini utukufu wote tusimrudishie yeye? Hebu kila mwanamke mwenye pumzi ya Mungu nyosha mikono yako juu, shangilia Bwana Yesu kwa makofi mengi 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 mengi. Haleluya. Kwenye Biblia kuna mtu mmoja alisema, nilifurahi nilipoambiwa twendeni nyumbani mwa Bwana. Kiukweli mimi nilipata furaha, nilikuwa naisubiri kwa hamu sana. Yaani nilikuwa na shauku binafsi, kimimi kibinafsi. Ndio maana hata wengine na mimi nilishangaa kati wenzangu walioshangaa huku nyuma, na mimi namuona angalau mmoja, Musa alikuwa na Yoshua. Nashukuru Yoshua yangu yuko pale nyuma, nashukuru angalau tuko wawili, tunatiana moyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu akubariki sana katibu wangu, tumekuwa wawili. Sisi wawili kama karibu na nani? Yoshua njema. Wale wengi walisema walituona kama mapanzi. Yaani kula kufa, lakini Joshua na Kalebu wakasema hapana Musa. Tukijidhamiria tunaweza kwenda na tukapasua na tukaua na tukamaliza. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa majina yangu naitwa Mariam Roki, kwa jina nzuri tu rahisi. Ila kwa jina langu la Bezaleli naitwa Mariam Kwashema Mano. Ila kwa mimi kwa sasa wewe uniite tu Mama Roki, itakuwa inatosha. Niko pale Kibada Nyusite, tunamtumikia Mungu Baba pale kama mchungaji msaidizi. Lakini kwa neema ya Mungu kama alivyosema mchungaji Otieno, nilichaguliwa kuwa mtunza hazina wa section. Sasa nikagundua kitu aliposema hatujakosea, kumbe wao ndo walichagua. Nilikuwa sijua hilo. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kwa unyenyekevu mkubwa nitatumika paka pale ambapo Mungu atanitoa kwenye huu uongozi. Lakini bado sifa yangu ya mama mchungaji iko pale pale. Na ndio maana niko hapa. Siko hapa kwa sababu eti mimi nimekuja kwa sababu wachungaji wameitwa, hapana. Mimi nikuja kivyangu kama mke wa mchungaji. Mimi ni mke wa mchungaji na ni wajibu wangu kuja kwenye nini? Kwenye kambi, hata popote pale ni wajibu wangu. Hata nisingekuwa hivi, mkurugenzi yuko hapa. Asante mkurugenzi. Hata nisingekuwa nasoma my dear, mimi ungeniona tu, kwa sababu mimi ni wajibu wangu kama mama mchungaji kuja kanisani ili wengine wanifuate, mimi niwe kielelezo, na nikiwa na changamoto nitakwambia. Mungu abariki sana. Asante mkurugenzi.
Yesu asifiwe. Miaka 13 ya moto wa uamsho, Bwana na nguvu zake. Haleluya. Amina. Pendwa Baba makamu mwangalizi na kamati nzima ya section, wachungaji wote na uongozi wa section, nafasi ya wanawake, Mungu awabariki sana, pamoja na wanawake wote. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Hapa kati ya vijana, nadhani mimi ni mtoto kuliko wote. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu amenipa neema ya kutumika pale Kisarawe 2 Christian Center. Tuko pale tunamtumikia Mungu. Amina wapendwa. Mungu awabariki sana.
Karibu mchungaji wetu Mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti, naona umenitambulisha. Ameshamaliza. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki mwenyekiti wa mama section. Mungu akubariki makao mwangalizi. Mungu awabariki watumishi wa Mungu, katibu wa section, mtunza hazina na mchungaji mwenyeji. Mungu akubariki sana. Tusiwasahau na mafundi mitambo, lakini pia wamama wote kwa ujumla. Haleluya. Mimi naitwa mchungaji Mikael William. Niko kanisa la TAG Lango la Ushindi, maeneo ya Ukoni. Karibuni sana na Mungu awabariki. Asante.
Protocol iliyoko hapa kwamba mpendwa mheshimiwa na hivi inakuwa ni ngumu sana kwangu. Wakati mwingine nikiangalia mazingira nakuta sistahili kuwa hapa, lakini utukufu kwake Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Mchungaji Pio Andreas Mseya. Samahani, utaniwie radhi, nimekata shoti ile mpendwa mheshimiwa na hivi nimeamua kuiacha kwa sababu imeshasemwa sana. Mniwie radhi wakuu. Ni mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, Yesu ni njia, Malimbika. Kama unasikiaga Yesu ni njia, niko huko. Ni mtoto kutoka kwa baba mchungaji Laurent Semindu. Wengi hawanifahamu, nimetokea pale. Na kutokufahamika kwangu ni kwamba bado tuna kazi changa kule, sina wanawake hapa. Inawezekana kungekuwa na mwanamke hata mmoja ungenitambua kwa urahisi. Kwa hiyo nijitambulishe hivyo kwamba jeshi kubwa, kazi bado mnayo. Karibu, tunawahitaji kule, mje mtie joto, mje muamshe amshe ili kazi iende. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa neema ya Bwana ni mratibu wa idara ya maombi section, na kwa neema ya Bwana, Bwana amenibariki pia kwa MC. Ukinitaka popote kwa huduma ya MC naweza kufanya kazi. Bwana awabariki sana. Asante.
Shangilie Bwana Yesu. Kwa hiyo alimalizia kujitambulisha Mchungaji Mseya, tulikuwa tukiabudu pamoja, yeye akapata kwenda kuchunga. Kwa hiyo nilikuwa ni mshirika pamoja na mimi. Haleluya. Wote tunatokea kwa baba yetu Mchungaji Laurent Semindu ambaye alikuwa aliomaliza muda wake makamu mwangalizi wa section ya Geza Ulole Magharibi. Haleluya. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Ya mwilini tumepata utambulisho. Nasi tunacho chochote kidogo kwa ajili ya watumishi wa Bwana ambao wanawake hawa wameandaa kwa ajili yenu. Kwa hiyo nitamwomba makamu wetu mkurugenzi, karibu ulete hivyo ambavyo tuwaweze kuwapatia watumishi wa Bwana.
Unaamini wewe sema amen. Sema amen. Unaamini wewe sema amen. Sema amen. Unaamini wewe sema amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Sema
Lakini napenda kutoa shukrani zangu nyingi nyingi za dhati. Tumekuwa na watu hawa wanaitwa Niko Gospel TV. Wamefanya kazi nzuri sana mahali hapa kwenye mkutano wetu huko live kila siku tuko nao tukishirikiana mahali hapa. Kongamano letu liko live mpaka muda huu. Unapotoka hapa jioni ukienda uka search hiyo Niko Gospel TV, basi utaona wakati wewe umekaa mahali hapa. Kwa hiyo ni watu wazuri, ni wanyenyekevu, wanafanya huduma ya Bwana. Yaani wako kihuduma, sio kibiashara. Kwa kweli wametumika vizuri na sisi. Mungu awabariki sana Niko Gospel TV. Tumewapenda, tumewapenda tena. Na siku nyingine tutawakaribisha tena. Mchungaji wangu kasema zile ndugu zimekuwa nyingi, mpendwa makamu mwangalizi wetu, tunazo zawadi kidogo hapa wanawake wameandaa kwa ajili ya watumishi wa Bwana, kuwatia moyo kwa kazi kubwa mnaofanya ili Bwana aendelee kuwa pamoja na nyie.
Sema amen. Unaamini wewe sema amen. Sema amen. Oh, hautalia tena. Amina. Oh, sema kwa imani.
Wetu kwa vile hayupo mama mchungaji.
Mungu akukumbuke. Amina.
Amen. Sema amen. Unaamini wewe, sema amen. Sema.
Kwanza na kamati ya section, mwangalizi, mama mwangalizi, karibu kwa ajili ya kupokea. Ambaye wanawake wanampenda na wanamwombea.
Msaidizi. Asante mama.
Mungu awabariki. Na wewe mchungaji, kiongozi, una jambo lako, basi Niko TV unaweza kuwasiliana nao wakafanya kazi yako vizuri kwa ajili ya baadaye watoto wetu watakuja kuona, wakigugo kwenye mitandao watapata hizi habari. Mungu awabariki sana Niko Gospel TV. Na jioni tuko nao mahali hapa. Kwa hiyo ukibaki utakuwa pia na wewe live. Baadaye utakwenda huko utajiona huko YouTube. Mungu awabariki sana Niko Gospel TV. Basi mpendwa makamu mwangalizi wetu, ratiba iliyoko mbele yetu tu ni kwa ajili ya chakula. Kwa hiyo ninaweza nikakukaribisha tena kwa ajili ya neno lolote na kwa ajili ya kufunga sasa rasmi kongamano hili. Karibu sana baba.
Unaamini wewe sema amen. Sema amen. Unaamini wewe sema amen. Sema amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya mwangalizi nichukue nafasi hii kuwashukuru sana viongozi wa section ya Geza Magharibi kwa kufanya kambi hili, alafu pia kutupatia zawadi wachungaji. Kwa kweli mimi huwa nasema kwamba hatukustahili kupokea zawadi hizi, lakini mmetupatia deni, mmetupatia deni, deni ya kuwaombea. Nasikia wachungaji? Tumepewa deni, manake tusiwe tunapokea vitu alafu tusiwaombee wanawake hawa. Mungu akubariki sana mkurugenzi na kamati yenu kwa kuratibu mambo yakaenda vizuri. Mungu awabariki sana. Sasa baada ya maneno hayo, nataka tufunge kambi lenu, lakini hatufungi utendaji. Tunafunga kambi, lakini utendaji unaendelea. Basi hebu naomba tusimame. Naomba tusimame niweze kuombea. Baba Mungu mtakatifu, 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 Mungu uishie milele, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka yote, unayetawala na kumiliki. Angalia Baba, wanawake hawa ambao Baba Mungu mtakatifu waliacha shughuli zao wakaja kuweka kambi mahali hapa. Baba Mungu mtakatifu, ni kwa ajili ya kazi ambayo Bwana umeiweka ndani yao. Naomba Bwana ukawabariki wanawake hawa, ukaonekanie Mungu wa milele, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninawatamkia baraka, ninawatamkia mafanikio, wakafanikiwe Bwana katika utendaji, katika shughuli zao Bwana wakafanikiwe katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba Mungu mtakatifu wa mbinguni, na sasa Baba tunakwenda kuifunga kambi hili Bwana. Naomba Bwana ukaweze kuwa pamoja nao hata watakapomaliza mkutano siku ya kesho. Baba ukaambatane pamoja nao. Asante Mungu wa milele. Baba ninakushukuru, ninalibariki jina lako, ninalitukuza jina lako. Wewe ni Mungu wa milele, hakuna Mungu kama wewe, hakuna mfalme kama wewe. Ni wewe Baba kiongozi wa kanisa, unayeliongoza kanisa lako. Asante mfalme, jina lako libarikiwe. Hebu piga makofi kwa Yesu, mshangilie mfalme Yesu. Ori sakaraba shakara.
Sasa tunalifunga kambi hili la wanawake katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Asante. Asante. Karibu.
Ameniona mie, ameniona mie.
Napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru wanawake wote ambao mmeacha shughuli zenu majumbani mwenu, mmeacha vitanda, mmeacha kila kitu, mmeacha familia zenu, mmekuja mahali hapa, tunawashukuru. Lakini kambi limefungwa, lakini mkutano unaendelea. Kwa hiyo tutakapopata chakula tutakuwa tunaendelea kuwepo mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna mkutano tunaenda kungurumisha hapo ambao mkutano utaisha kesho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kambi limefungwa. Mungu awabariki sana. Napenda kumpa nafasi Mama Sara aje aombee chakula. Tutakapotoa tukitoka huko nje tunapata chakula, tunakunywa maji, tunapumzika, tunasubiri mkutano uendelee. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu.
Amina. Nimepewa nafasi ya kuombea chakula tu. Tufunike macho tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, Mungu mwenye nguvu na uweza wote, tunaliinua jina lako na kulitukuza, maana wewe ni Mungu wa pekee. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Asante Mfalme, asante kwa ajili ya kusanyiko hili, asante kwa mambo yote yaliyotokea mahali hapa Bwana. Ninakushukuru Mungu wa mbinguni, mfalme wa amani, tumepata vya kiroho. Sasa muda mfupi tunaenda kupata chakula cha mwilini tena Bwana. Naomba ukibariki, ukitakase, wabariki walioandaa chakula hicho. Bariki na matumbo tutaenda kupokea. Bwana, ninaomba Mungu wa mbingu na nchi ili tupate nguvu ya kukutumikia wewe katika jina la Yesu Kristo. Naomba na kushukuru kupitia jina la Yesu. Amen.
Mbarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbarikiwe. Tunawashukuru wachungaji kwa kuitikia wito. Mungu awabariki sana. Mungu azidi kuwainua kwa viwango vya juu. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ni muda mwingine tutakuwa tunapata chakula. Sijapata taarifa kamili, lakini kambi limefungwa, lakini kinachoendelea ni chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi mkae katika tu hali ya utulivu.
Ameniona mie, ameniona mie, Baba ameniona mie, Baba ameniona mie.
Bwana Yesu apewe sifa. Basi utaratibu wa chakula, wachungaji wetu wazuri pamoja na mama wachungaji, mtabaki hapa, chakula mtaletewa, na wale washirika wengine pia tutatoka nje, tutaenda kuchukua chakula pale kwenye mti, na Mungu awabariki sana.
Amina. Baada ya kula, kamati ya section na idara ya wanawake mtakuja kupata mahojiano kidogo na Niko TV hapa, alafu baada ya hapo mtaelezea namna kongamano mlivyoliona, na baada ya hapo Niko TV wataenda nje sasa. Baada ya chakula, viongozi wa wanawake mtakuja hapa, Niko TV watawahoji kwa dakika chache, alafu tutahitimisha, na Mungu wa mbinguni awabariki sana.